Akamfuata bosi, akamwambia, bosi, ninaomba unisamehe. Nikusamehe nini? Naomba nikwambie ukweli. Kwa muda mrefu sasa hujamuona yule jogoo wako. Akasema ni kweli, tena nilikuwa namuwaza nikuulize. Akamwambia, sikiliza, issue iko hivi. Siku moja nilikuwa nafanya usafi, kwa bahati mbaya nilichukua jiwe nikamrushia jogoo ili kumfukuza katika bustani, nikampiga kichwani akafa. Na tangu siku hiyo nimemuua jogoo, kumbe mwenzangu wa ndani aliniona akawa ananitesa sana. Akamwambia, subiri hapo hapo, najua unateseka, si unaitwa jogoo hapa ndani? Sasa bosi, ulijuaje? Akasema nafahamu, muda mrefu jina lako siku hizi limebadilika, unaitwa jogoo, na wewe unafanya kazi kama jogoo. Abe bosi, ulikuwa unajua? Sasa nilikuwa najua, siku uliopiga jiwe yule jogoo nilikuona. Si umemfikia pale kwenye mti, nilikuona. Kwa nini haukusema? Bosi, kwa nini haukusema mimi nateseka? Akamwambia, sikuweza kukwambia kwa sababu haukuja kwangu kuniambia dhambi yako, na ndio maana umeteseka kwa muda wote ulioteseka. Kwa nini huyu aliteseka? Aliteseka kwa sababu alikuwa na dhambi ambayo ameificha katika maisha yake. Ndipo akamwambia, kuanzia leo nimekusamehe. So akaondoka amesamehewa, amefurahi sana. Kesho anakuja akasia jogoo. Akaenda pale ndani. Anambia, umesemaje wewe? Nimesema jogoo fanya kazi. Anambia, wewe mjinga sana wewe. Maisha yote hayo umenitesa kwa neno hilo jogoo. Sasa kwa taarifa yako, nenda kaseme kwa bosi nimegoma kufanya kazi. Akaenda kusema kwa bosi, bosi, yule jogoo wako uliyekuwa unampenda ameuawa, aliuliwa na huyu jamaa. Akamwambia, kamwite haraka, kamwite haraka nimshughulikie. Akamwambia, wewe jogoo unaitoka. Akamwambia, sawa, mimi jogoo utakuwa mbuzi wewe leo. Wakaenda mpaka kwa bosi. Walipofika kwa bosi, bosi akanambia, he, kesi ikoje? Jamaa huyu ambaye alimtesa mwenzake akajieleza, akajieleza. Alipomaliza akamwambia, sikiliza, niliyaona mateso yote uliyompa huyu ndugu. Nimeona ulivyokuwa ukimtesa na kihangaika. Kwa bahati nzuri amekuja ameniambia dhambi yake. Wewe ni mtu mbaya sana. Kwa hiyo kuanzia leo huyu ambaye aliteseka kwa muda mrefu amesamehewa dhambi yake, ndio atakuwa bosi hapa ndani na wewe utakuwa ni mtumishi wake.
Amen.
Ngoja nikwambie, mara tu Yesu Kristo akikusamehe dhambi, anakupa utawala dhidi ya nguvu za giza na mamlaka ya mapepo na majini. Mara tu Yesu Kristo akikusamehe dhambi, anakupa ujasiri wa kuwashinda pepo wachafu na wachawi. Anakupa ujasiri wa kuwashinda wale ambao waliyatesa maisha yako. Huyu mtu alikuwa na mateso kwa muda wote, dhambi iliharibu maisha yake, na Yesu akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi yako, jitwishe godoro lako uende. Jioni ya leo, jioni ya leo kuna mtu mmoja anatakiwa asamehewe dhambi, arudi nyumbani kwake, atembee akiwa anarukaruka, na ghafla atafika nyumbani, saa za kulala zitafika na ataanza kulala usingizi wake mzuri.
Amen.
Ghafla wale wachawi ambao wamezoea kuja kumroga watakuja kama kawaida yao, watakuja pale, watazunguka zunguka, alafu akizunguka zunguka wataanza kutumana wa kwanza, watamwambia sasa ingia we. Unajua wa kwanza ataingia tap ta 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 ti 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 ti, atafungua kuja cha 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 cha. Ile anapoanza kukusotea tu, hey, atasikia msumari wa moto,
Mambo yako unafanyaga baba.
atasikia moto, atasikia pigo moja mpaka nje.
Mambo yako hayo. Unaona baba. Ija
Alafu yule mchawi mwingine atamuuliza, wewe mbona umerushwa kutoka nje, kutoka ndani mpaka nje, kulikoni? Atamwambia, mama, hata sijui kilichotokea, nenda wewe. Mama atasema hapana, mimi usije ni mama, nenda wewe baba. Baba naye atakuja kusema dogo hujakomaa wewe. Atakuja mwenyewe nda nda, atajifanya jasiri, atageuka kidogo, atageuka, alafu ataenda mbele kidogo, atakuja na spidi mpaka ndani. Kabla hajaanza kukuroga, kabla hajaanza kukuroga.
Nasikia upanga wa moto umechapa sawasawa hapa mpaka nje. Ndipo wataanza kuulizana kulikoni.
Amen. Yes.
Kabla hawajakaa sawa, mchawi mwingine atakuja kuwa.